Naomba nijitose kusema asanteni sana. Kazi mliofanya ni kazi kubwa, ni kazi ya kujitosa, kazi ya kujitolea, kazi inayohitaji moyo, na ndio ukombozi unavyohitaji, kwa sababu kazi ya ukombozi inafanywa na vijana na mmeonyesha kwamba kwa kweli mnaweza. Hilo naomba liwe la kwanza. La pili, ni washukuru sana Sauti ya Watanzania katika ujumla wake, pamoja ni kazi kubwa kweli kweli, lakini ni kazi inayoonyesha mapenzi ya dhati ya ndugu zetu diaspora na Watanzania ambao ni wanachama wa Sauti ya Watanzania, kwa sababu kila mmoja aliingia hapa na hakuna aliyetamani kuondoa mguu wake kutoka kwenye ukumbi huu, jambo ambalo ni dhahiri wazi kabisa kwamba wote tuna mapenzi mema na taifa letu na wote tuko tayari kujitosa kwa ajili ya taifa letu. Tofauti pekee tu ni tuko wapi. Wako walioko nje ya nchi hawawezi kushiriki physically kwenye maandamano, wako ambao wako ndani ya nchi wameshiriki wao kwa maandamano, lakini wako wengine wako kwenye maeneo tofauti ambao hawakuweza kushiriki pia physically, lakini wamekuwepo hapa masaa yote toka asubuhi. Namuona kwa mfano wakili Madeleka, ni wakili lakini toka asubuhi ameacha shughuli zake zote, yuko hapa, na ndugu zangu wengine wote wako hapa na waona. Kwa hiyo naomba nitoe sauti kwa niaba yetu wote wa Sauti ya Watanzania na kwa niaba yangu mwenyewe kwa kazi kubwa iliyofanyika, kazi ambayo inatia moyo hata siku nyingine tunapoalikana inatia moyo kuweza kushirikiana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tutapata ushiriki wa dhati kutoka kwa kila mmoja wetu. Jambo la tatu ni washukuru sana sana mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na timu yake, hasa vijana wa makao makuu ambao toka dakika ya kwanza wasingelionyesha ujasiri, wasingeonyesha ukakamavu, wasingelikuwa tayari kwa jinsi ambavyo kauli ya polisi ilipotoka ilitaka kuleta shockwaves kwa kila mmoja wetu na kutaka kutukatisha tamaa. Wote mtakumbuka mtu kama Benson Kigaila alitoka hadharani bila kumumunya maneno, akatutia moyo kwamba hayo anayosema kamanda wa polisi ambaye anapaswa kuwa mtu anayepaswa kuaminika, sio mambo ambayo walikubaliana. Sasa nadhani wote hapo kuna kitu tunajifunza kwamba hizi kauli ni lazima daima tuziangalie mara mbili mbili. Ni lazima watu wetu, ndio kama kuna mtu nisimame kwanza. Basi nafikiri ni mtu amefungua maiki kwa bahati mbaya, lakini Eva, kama kuna mtu yoyote anataka kutoa point of order wakati wote unaweza kunisimamisha, ili nisichukue muda wakati kuna taarifa muhimu inahitaji kutolewa. Kwa hiyo nilikuwa nasema tumeona kwamba kama tungekuwa watu wepesi, kama Kigaila asingelisimama imara na kama Chadema wasingekuwa makini wakasimama imara wakapeleka malori yale magari ya matangazo zaidi ya 20 barabarani, wananchi wakayaona mitaani, wangelikata tamaa mapema sana. Niwapongeze sana sana Chadema kwa ujasiri huo, wakati kuna kauli zinatolewa na viongozi wa polisi. Tunajua kabisa viongozi wetu wakati mwingine wanapotoa hizo kauli wako tayari kuumiza watu, wako tayari kutumia hatua mbalimbali, lakini Chadema ilijitokeza kwa dhati kabisa kwa niaba yetu wote, ikasimama kidete, ikaeleza kile ambacho kilitokea kwenye mikutano. Na hata yule polisi OCD wa Kisarawe wa Kariakoo alipotoa barua yake, naye hakuachwa, na yeye alipata haki zake kwa kuwa criticized ilivyostahili. Mimi nadhani haya ndiyo yalitusaidia Na wananchi wakaona kwa ujasiri huu wa Chadema, wananchi wakapata moyo, wakapata ujasiri na wakajitosa kutoka barabarani. Mimi ni wapongeze na hao wananchi kwa sababu bila wao kujitokeza, bila wao asubuhi ile, hata wale wa mwanzo kabisa kutoka wa kituo cha Buguruni na wale waliokwenda kituo cha Magufuli wasingetokea, inawezekana umati uliojitokeza hatimaye usingeweza kupatikana. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa kupeana pongezi, lakini tusizubae, tusichelewe katika kupeana pongezi. Kazi hii bado mbichi sana. Kama tulivyoambiwa tarehe 30 bunge linakutana, na tarehe 30 ratiba ya kamati za bunge itakapotolewa, ni lini kila kamati inatoa bunge zima, ndipo tutajua ni lini miswada hii inawasilishwa bungeni rasmi tayari kwa mijadala. Kwa lugha ya kibunge mswada hii inakwenda tayari kwa kusomwa mara ya pili. Kwa hiyo ninaomba sana sana, leo ni tarehe 24, bado siku kama 6 tu. Siku 6 sio nyingi hata kidogo. Hatuna muda hata kidogo. Tukizubaa kidogo tu hii miswada itaenda kupita. Na mimi ninawaambieni kwa ninavyofahamu kwa taratibu za kisheria na kwa uzoefu wangu bungeni wa miaka karibu 15, mswada ukiisha kusomwa mara mbili bungeni, kusomwa mara mbili maana yake nini? Maana yake mswada anasimama waziri anatamka kwamba mswada una huu sasa unasomwa mara ya pili, na pale pale spika anaelekeza mswada ule uliosomwa mara ya pili ujadiliwe na bunge. Na mswada ukishaanza kujadiliwa na bunge, ni lazima ufike mpaka conclusion, yani unahitimishwa kwa kupiga kura. Humo ndani kutakuwa na kitu kinachoitwa kuwasilisha schedules of amendment, yani hati za marekebisho kutoka kwa wabunge mbalimbali. Pale lazima tufungue masikio pia, tufungue macho yetu. Inawezekana humo ndani katika schedules of amendment serikali yenyewe ikawa ya kwanza kupeleka schedule of amendment ambayo ikafanya mabadiliko makubwa sana na kwa kiwango kikubwa ikaondoa ugomvi. Serikali msifikiri hayaoni haya yaliyotokea leo, msidhani kwamba serikali haistuki na hiki kilichokwenda mpaka Umoja wa Mataifa. Normally serikali zetu na serikali za dunia nzima kwa ujumla, hakuna serikali inayopenda kwenda kudhalilika duniani. Serikali ambayo inaenda kuonyeshwa kwenye macho ya dunia nzima kwamba kumbe nchi mnataka kutuonyesha sisi nyie ni nchi ya demokrasia, lakini kumbe nyumbani kwenu nyie hakuna demokrasia hata kidogo. Kwa msishangae mkiona schedule of amendment ya kwanza inaweza kuwa ni kuiondoa hiyo miswada na yanayoondoa ni serikali yenyewe, lakini inawezekana pia wala isiende kwenye schedule of amendment, yani mswada usisomwe mara ya pili, badala yake serikali inaweza kuwasilisha amendment ambayo inawasilishwa itakayofanya mswada huo usisomwe mara ya pili, badala yake inawasilishwa moja kwa moja na waziri anayehusika na miswada hiyo, schedule inayotamka kwamba serikali imetafakari na sasa imefuta hiyo miswada yote. Anaweza kutumia lugha yoyote ya siasa kwamba itawasilishwa baadaye. Hakuna serikali inayopenda ipate aibu, kwa hiyo watatumia lugha yoyote ambayo itaondoa aibu kwao na jamii nzima ione kwamba serikali imefanya kwa nia njema, serikali imefanya kwa dhamira safi na kadhalika. Mimi sijali njia yoyote watakayotumia. Mimi sijali whether wamewasilisha hiyo schedule of amendment ya kuiondoa bungeni mswada hiyo mitatu. Sijali wamepeleka mapendekezo kwa maana ya mswada sasa isomwe mara ya pili, kwa hiyo ijadiliwe na wabunge na hatimaye waende kupiga kura. Yote kwa chochote watakachofanya, hatimaye nguvu ya umma ndiyo itakayoamua. Nyie mnajua kabisa, kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya bunge, kuna miswada Na kuna sheria ilishapitishwa na bunge, sheria kabisa inapitishwa na bunge, lakini baada ya kupitishwa na bunge sheria hiyo haingii kwenye utekelezaji, kwa sababu wanajua sheria hiyo haikubaliki na jamii ya Watanzania. Na wao wenyewe pia kuna sheria hawazitaki, inaweza kupitishwa, lakini wao wenyewe wasiingize kwenye utekelezaji, kwa sababu kila sheria inapomalizika kujadiliwa ina clause ambayo inasema sheria hii itaanza kutumika siku ambapo waziri atatangaza kwenye gazeti la serikali kwamba sasa itaanza kutumika, na baadaye waziri atangaze hiyo tarehe. Hiyo sheria inaweza kuwepo tu kwenye vitabu, lakini haiko kwenye utekelezaji. Mojawapo ya sheria ya namna hiyo ambayo haraka haraka naikumbuka ni sheria ya majanga, sheria ya disaster inashughulika na masuala ya disaster, Disaster Management Act au kitu cha namna hiyo, nadhani ya 2015 kama sikosei, au mwaka kama huo kama sijasahau. Lakini sheria hiyo mpaka leo ni miaka 6 au 7, iko kwenye vitabu vya sheria ya Tanzania. Ukitafuta unaipata, kwa sababu sheria ilipitishwa, rais ameisaini, lakini haiko kwenye utekelezaji kwa sababu waziri hajaandika tarehe ya utekelezaji wa sheria hiyo. Kwa hiyo nilitaka mpate hiyo picha pana, ili tunapojadili masuala haya muwe na uelewa unaofanana, muwe na uelewa ambao ni fully informed, positively informed, na muweze kujua kwamba taratibu za kibunge hasa zikoje. Lakini la tatu kubwa zaidi ambayo nilitaka nimalize nalo, ndugu zangu, mimi nimemsikiliza vizuri mwenyekiti Mbowe. Ni kweli alichosema, wakubwa hawa unapowapelekea barua kama hii aliyopelekewa katibu mkuu, huwezi kuanza kuitawanya kama mwenye barua mwenyewe hajaiona. Haiwezekani yeye anasoma kwenye mitandao content ya barua yake, kwa sababu labda leo hajaingia, kama ni usiku, sina hakika Marekani saa hizi ni saa ngapi, labda atakuja kuingia usiku zaidi, kwa hiyo hajaona. Kwa hiyo kwa kawaida barua kama hizo na hata katika clause ya barua itakuwa inasema tutaweka hadharani pale ambapo tutakapo confirm au wewe utakapo confirm kwamba umepokea barua hiyo. Hiyo ndio taratibu za kawaida za kidiplomasia kwenye barua za namna hiyo. Sasa kwa maana hiyo, nadhani tuwe na imani kabisa na maneno aliyotoa mwenyekiti Mbowe. Kila kitu Chadema walifanya kwa nia njema, ni lazima tuaminiane kwa nia njema katika hilo kwamba imekuwaje ameondoka, waandishi hawakupewa barua na waandishi wenyewe wakaanza kutoa taarifa kwa namna wanavyofikiria. Mimi nadhani waandishi wa habari na wao wanajua tunachodai ni nini, wanajua Watanzania wanadai nini. Tusingependa kuona magazeti na vyombo ambavyo hasa vinalipiwa kwa kodi zetu wa Tanzania vinakuwa vya kwanza katika kutoa propaganda kama ambavyo huko nyuma tumezoea kuviona. Vyombo vya kitaifa vinajulikana, vinaendeshwa kwa kodi zetu, wafanyakazi wanalipwa mishahara kwa kodi zetu. Tutegemee na tutegemee kabisa kuona wanaripoti objectively, kwa sababu ndio lengo la chombo cha habari, objective reporting. Lakini la pili vile vile, kama mwandishi wa habari ana wasiwasi na jambo, tungependa wafanye balancing of the story, wafanye balancing of the story. Nina hakika watataka kubalance na upande wa pili, whether ni serikali au ni yoyote yule ambaye huwa anawabana, kwa sababu tunajua magazeti yetu kwa muda mrefu yamekuwa yakiripoti upande moja. Mimi naamini leo ni turning point. Naamini leo ni turning point hata kwa magazeti yetu ya Tanzania, kwa sababu kama kwa muda mrefu maandamano ambayo yalikuwa yanadhaniwa hayawezekani yamewezekana, na hakika Watanzania waandishi wa habari wameona kwamba propaganda zilikuwa nyingi mno, maneno yalikuwa mengi mno, lakini hali halisi ya Watanzania leo wameiona. Wanajua Watanzania si waoga kama wanavyosema. Watanzania wako majasiri kabisa, wamejitokeza bila kumwogopa yoyote, hawakuogopa hata majeshi yaliyoambiwa yatakwenda kufagia, na kama mlivyoona asubuhi, ni kweli mkuu wa mkoa aliongoza kikosi cha kufagia. Tungekuwa na watu waoga wangelikimbia pale pale, kungekuwa na waoga wangeondoka asubuhi bila kufagia. Lakini nashukuru hata mkuu wa mkoa mwenyewe hatimaye nadhani alijitafakari sana, akaenda kuwasalimia watu wetu waliofika kwenye pointi ya kuanza maandamano na akawatakia maandamano mema. Kwa hiyo nadhani ujasiri huzaa mambo mengi. Uoga hutupotosha, uoga hutuondoa kwenye mstari, na kwa sababu kazi iko kubwa mbele yetu, nadhani hayo yaliyotokea leo iwe ndio mwanzo, iwe ndio chemchemi ya kupata ujasiri mpya katika kupigania haki zetu. Lakini nimalizie kwa kusema tumewaona Watanzania wametoka kona zote, Watanzania wametembea. Kama nimesikia, nadhani ni Lema amekalkulate yeye kwamba yeye ametembea kilomita 34. Kilomita 34 ni nyingi sana. Kilomita 34 tena kwenye joto la Dar es Salaam. Na wengine wamesema wametembea kilomita 32. Hata hizo ni nyingi sana. Mimi niombe kama Watanzania leo wametembea kilomita 34, mimi naomba tumwagilie jitihada hizo walizoonyesha hao Watanzania, tuendelee kuzimwagilia kwa kuendeleza mikutano kwenye Sauti ya Tanzania, tuendeleze mijadala kwenye fora mbalimbali tunazipata, tuendelee kupeleka clips mbalimbali kutokana na yale yote tunajadili kwenye mijadala yetu, iwe kwenye Clubhouse, iwe kwenye Sauti ya Tanzania kwa njia zake mbalimbali, na sisi wenyewe tuendelee kutawanya habari hizi. Habari ni lazima zifike nchi nzima kwamba tumefanikiwa kufanya maandamano ya kilomita zaidi ya 30 ili Watanzania wa mikoa mingine tuwajaze ujasiri, kwa sababu kama tulivyosema maandamano haya yanaanzia tu Dar es Salaam, lakini yatakwenda mikoa yote mpaka pale tutakapofanikiwa au mpaka pale tutakapoona kwamba mwanga sasa umepatikana wa kupata kile ambacho tunadai kwa serikali, na tunayoyadai tumeyaona, tunayafahamu. Tunataka marekebisho ya sheria, tunataka katiba mpya, tunataka bei za vitu zipunguzwe, gharama za maisha ziondoke, lakini kubwa zaidi katiba ambayo itagarantii taratibu za uchaguzi zote zilizoko mbele yetu, katiba itakayo garantii chaguzi zote zilizoko mbele yetu. Na mimi niweke clear, hiyo haitoshi. Taratibu za chaguzi zinaweza kuwekwa vizuri, lakini tusipokuwa na mahakama huru, ndio maana tunasema lazima tupate katika katiba marekebisho ya katiba mpya, hata ile minimum reform, maana yake ni lazima tuguse mahakama. Bila kugusa mahakama minimum reform haitatusaidia hata kidogo. Ndio maana nataka mambo mengi yanayohusu serikali ni lazima na yale ya serikali yanayotajwa katika katiba. Kwa mfano, rais mwenyewe anataka tu achaguliwe kwa kura zilizo nyingi, jambo ambalo linaruhusu uwizi wa kura. Au rais huwezi kumpeleka mahakamani. Tunataka rais wetu tukiwa na sababu ya kulihoji ushindi wake mahakamani, tuweze kuhoji mahakamani. Hayo huwezi kuyafanya kama hutaenda mahakama, kama hutaweza kufanya marekebisho ya katiba. Kwa hiyo wabunge wajue kabisa, wabunge wajue kabisa wanacheza na moto, na kama nilivyotoa moto mara ya mwisho na hata akaendelea kutoa to shame and to name and shame wabunge wetu, iwe the game of the order, the order of the game, kuanzia leo mpaka hali itakapojulikana ndani ya bunge, to name and shame them, kati ya leo na watakapokuwa wanajaribu bungeni. Ninajua kwamba kila anatoka kwenye jimbo fulani na jimbo hilo lina mbunge. Hawa wabunge tuwachomelee, iwe ni kwenye misikiti yao, iwe ni kwenye makanisa yao, iwe ni kwenye jamii yao, iwe ni kwenye kata zao, kwa sababu wanajua baada ya muda si mrefu wataenda kuomba kura Wabunge tukiwatia uoga, hata kuweka macho yao kwenye miswada hii wataogopa. Naomba, naomba, naomba kila mmoja afanye kazi ya kuwatishia nyau, na ninajua kwa sababu ni kipindi cha kuwatishia nyau wabunge, tuwatishie nyau kweli kweli kwa kutumia njia zote zinazopatikana, iwe ni madhehebu ya dini, iwe ni kwenye mikutano ya hadhara watakayokuja kufanya, wabamizwe. Wabunge ni waoga sana, kwa sababu wengi wao hawana uwezo wa kwenda kutafuta kazi ajira nyingine. Wameshazoea ajira zilizoko ni bunge, ambayo ndio inawapa jeuri na kiburi, kwa sababu wanalipwa fedha nyingi mno kwa kodi ya Watanzania. Wakijua wanaenda kukosa, watarudi upande wetu, wataanza kututetea kama yule aliyejitokeza kwenye kanisa wakati anamwomba baba askofu, nafikiri kule Musoma, akisema, "Baba askofu, naomba radhi, mimi yule mkataba wa IGA ule wa DP World sikuusoma, ndio maana nilipigia kura ya ndio." Wako wengi wa namna hiyo. Tukipiga kelele watakuwa na uoga, wataanza kutoa siri zao, na ni lazima watoe, kwa sababu sasa Watanzania hawataki tena mchezo, hatutaki tena kumzunguka mtu, hatumwonei mtu huruma, hatujali chama chochote, hatujali vile vyama 13. Leo wameona wananchi walivyo upande wa Chadema. Naomba nimalizie kwa kusema asanteni sana, kazi bado tunayo kubwa, tusione tu kazi iliyobaki ni ya Chadema, ni yetu sisi sote, kila moja kwa namna yake, kila moja kwa ufundi wake, kila moja kwa utaalamu wake, kila moja kwa eneo analotoka, alimradi wote tuna malengo yanayofanana. Ni lazima tupate katiba mpya angalau yenye minimum reform, tupate maeneo yote muhimu yale ambayo yatatupatia taratibu za haki katika uendeshaji wa uchaguzi, iwe ni mahakamani, iwe ni wakati wa upigaji kura, iwe ni wakati wa kulalamikia matokeo ya kura. Yote hayo tuyapate, na hayo yatapatikana tukiendelea kushikamana kama ambavyo sasa tumeendelea kushikamana. Eva, nakushukuru sana. Narudisha mic na nawashukuru wote walionisikiliza. Asante sana.